Okay, yes, hello. Je, wajua kadiri ya siku zinavyozidi kwenda teknolojia inazidi kukua kwa kasi sana. Kuna vitu baadhi tunaviona vitu vingi sana vinazidi kukua kwenye huu ulimwengu. Okay, kwa leo naomba kuonyeshe kuna programu fulani ina uwezo mkubwa sana sana sana. Programu hiyo inaweza ina uwezo mkubwa sana, yani unaweza ukauliza swali lolote, yani kitu chochote unachokijua wewe, ikakujibu faster sana, ikaleta majibu yake faster sana na majibu ya uhakika kabisa. Okay, bila kupoteza muda, kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa unahakikisha una bando kwenye simu yako. Ukishamaliza, ukishakuwa na bando, una kitu kinachofuata unawasha data. Ukishawasha data, unaingia kwenye Play Store yako. Ukishaingia kwenye Play Store, okay, leo nataka nikuonyeshe maajabu ya teknolojia inavyozidi kukua na inavyoleta vitu vikubwa vikubwa vya kushangaza sana. Okay, ingia kwenye Play Store yako, itafunguka kama hivi. Ikishafunguka kama hivi, utahakikisha una search neno ChatGPT. Okay, ni neno kama hii hapa, program yenyewe ni kama hii hapa. Yes, uta download hiyo program. Ukisha download, ukamaliza kuidownload, itaingia kwenye simu yako. Kwa vile mimi imo kwenye simu yangu, nitatoka huko. Yes, ukisha download hiyo program, utaenda utaifungua, utaiacha ifunguke kama hivi. Okay. Hii programu itakusaidia sana kujibu maswali yako ambayo una utata nayo. Unaweza ukawa na utata na maswali fulani ukajibu. Hii programu inatumia kwa njia ya SMS au njia ya sauti. Okay, ngoja tujaribu kama SMS. Kitu cha kwanza kabisa kwenye SMS imeshafunguka kama hivi. Ngoja nijaribu SMS. Niandikie, utatumia lugha yako utakayopenda. Ukipenda utumie lugha ya Kiingereza ni sawa, itakujibu. Tumia Kiswahili na penyewe ni sawa, itakujibu. Ngoja tuone maajabu ya hii programu hapa. Ngoja niandike kitu kimoja. Ngoja ni kama tuseme, ngoja niseme habari yako, habari yako. Hakikisha umewasha bando ili ilete majibu faster. Hapo ukiandika hivyo unapiga paa kwenye kialama cha cheusi cha paa. Ngoja kwanza hapo kidogo, hiki hapo. Napiga kwenye kialama cheusi hapo. Kisha piga kwenye kialama cheusi, unaona majibu. Majibu yanatoka faster na chapo haraka. Hii hapa amejibu haraka sana, nzuri sana, asante. Na wewe je? Hapo utaendelea kuuliza maswali yako ambayo una utata. Yes, utazidi kuchati chochote utakachouliza. Kwa mfano nimeuliza hilo swali, ngoja niulize swali nyingine. Rais wa Tanzania ni nani? Rais wa Tanzania anaitwa nani? Yes, utapiga hapo ikuletee majibu. Yes, okay. Hii hapa inajieleza kabisa yenyewe ndugu. Hii hapa imeleta majibu. Rais wa Tanzania ni Samia Suluhu Hassan, alishika wadhifa huo mwaka 2021. Okay, yani utaendelea kuuliza maswali yoyote utakayotaka. Ngoja tuulize tena.
Tuulize tena, waziri mkuu wa Tanzania anaitwa nani? Anaitwa nani? Okay. Yes. Waziri mkuu wa Tanzania imeshajibu, yani iko faster faster sana, inakuletea majibu na ya uhakika kabisa. Okay. Kwa hapa tumefika mwisho. Asanteni kwa kunisikiliza. Usahau kusubscribe ili tuzidi kukuletea maujuzi, maujanja, maujuzi kadri ya dunia inavyozidi kwenda. Asanteni sana. Yes.